Wangu ni wewe. Haujafa?
Mbona leo hujalewa? Hauna hela ya pombe au pombe zimeisha?
Mimi chupa zote za pombe mke wangu nilizizika pembeni yako pale kaburini. Niliapa sitakuja kunywa tena mimi pombe katika maisha yangu. Tafadhali mke wangu, nakuomba urudi katika maisha yangu tena upya, ili mradi nikuonyeshe kuwa mimi ni mwanaume niliyekuwa lijali, mwanaume nitakayekutunza vizuri tena. Tafadhali nakuomba urudi ili niweze kuwa mwanaume bora uliyekuwa unamtaka.
Ni furaha yangu kukuona hujalewa. Natumai kuanzia sasa hivi utaishi maisha yako vizuri. Na ukipata mwanamke utakayempenda, ishi naye, uanzishe naye maisha, na uje kupata watoto wengi, na uje kuwa baba bora.
Sitaki mwanamke mwingine mimi mke wangu. Nakutaka wewe. Tafadhali nakuomba urudi. Nimekuwa mpweke, nyumba sasa hivi naiona kubwa hii. Vyombo vinaniangalia. Nimekuwa mchafu sasa hivi. Ulikuwa ukinifulia, ulikuwa ukinipikia. Mpaka sasa hivi mimi sijala. Tafadhali nakuomba urudi, Chambuso.
Muda wangu umekwisha. Ombi langu la mwisho, nataka uache kabisa pombe na uchawi. Kuwa mwanaume bora kwa mkeo mtarajiwa. Nilikupenda sana Maganga wangu, japo sikufanikiwa kuishi na wewe mpaka uzeeni.
Lakini mke wangu, tafadhali nakuomba unielewe mimi. Nakuomba urudi mama, rudi nyumbani. Chambuso! Mke wangu. Mke wangu Chambuso.
Ni muda sasa wa kuondoka.
Sawa.
Anawezaje kukufukuza eti kisa tu anamuota mtoto wake?
Yaani hata mwenyewe sielewi. Unajua nilimpenda sana mamangu mkwe. Nilimpenda na kumjali, kumthamini pia. Hata kifo cha marehemu mume wangu sikutaka kumwacha nyuma. Nilihisi atajisikia mpweke. Lakini amekuwa ni mtu wa kunichukia kila kukicha. Ni mtu wa kunifanyia matendo yasiyoeleweka. Sijui wapi nimekosea.
Pole sana Shu. Najua changamoto unazozipitia. Ila hapa sio sehemu salama ya kukaa. Kwa sababu mama mkwe wako mimi namjua akili zake. Anaweza akaja hapa akatufanyia chochote kibaya mimi na mdogo wangu. Kwa nachokusii tu, rudi kule kwa muombe msamaha na muendelee na maisha yenu kama kawaida.
Dada, kwa nini unasema hivyo? Unataka aende wapi? Arudi kule au?
Wewe huwezi kunielewa. Ila mimi sitaki akae hapa. Kwa sababu tutaingia kwenye malumbano na Mamfinanga. Unataka unikangie mbuyu, uniachie mimi natafuna, wewe umekaa pembeni. Yaani jua hilo, sitaki.
Naombeni msilumbane tafadhali. Dada, nakuomba nilale angalau usiku wa leo tu, kesho nitaondoka.
Embu acha roho mbaya. Huyo mama Mfinanga atakuja kutufanya nini? Wakati hapa ni nyumbani kwetu. Shu ni rafiki yangu, atabaki kukaa hapa mpaka siku atakayojisikia yeye mwenyewe kuondoka.
Tatizo lako wewe ni mbishi. Na unapenda kubishabisha vitu usivyovijua ndani wake. Wewe ni mtoto mdogo sana. Alafu ngoma kitoto wagaikeshi. Nimeshasema alale leo, kesho aondoke. Sitaki kumuona.
Naomba usigombane na dada yako kwa sababu yangu.
Mimi nitalala leo kama alivyosema, afu kesho nitaondoka. Sawa?
Yaani dada sijui ana shida gani. Na sijui kwa nini anamuogopa. Kwa sababu hapa ni nyumbani kwetu, hakuna kutupangia tuishi vipi au tukae vipi na mtu yoyote yule.
Yule ni mkubwa, inabidi umsikilize. Usijali. Hata swala la kulala leo tu mimi linanitosha. Utakuwa umenisaidia sana.
Sawa, jisikie kama uko nyumbani kwenu.
Asante.
Profesa, naomba nisaidie, niokoe mkononi mwa Wende, ataniua. Amenipiga usiku kucha.
Nilikwambia kuwa hayo unayoyafanya yatakugharimu, na hayo ndiyo malipo yake.
Ni kweli sikukusikiliza, nisamee. Najua wewe ni mtetezi wa kila mmoja. Nisaidie Profesa.
Mimi sio mtetezi wa kila mmoja, bali mimi ni mtetezi wa wanyonge. Vita vyenu vya kichawi havinihusu. Jiokoe wewe mwenyewe.
Nakuomba babangu nisaidie, haki yangu na nitume. Mimi sirudii tena, nimekoma.
Majuto ni mjukuu, vuna ulichokipanda.
Profesa! Profesa! Ah.
Baba,
Na
kwa nini na usiache uchawi tukaondoka wote hapa kijijini?
kuacha uchawi kwa sasa sio kweli, kwa sababu atakuja kutufanya sisi kuwa ni kitoweo chao, na akigundua ya kwamba ni mwanadamu wa kawaida wataniua muda huo huo, kwa sababu sina tena nguvu, ni mtu dhaifu.
Lakini baba, hata kama mimi nikiondoka, jua kabisa sitakuwa na amani. Muda wote roho yangu itakuwa ikikwaza wewe. Alafu unajua kabisa kwamba mimi nikiondoka hapa kijijini baba, sitoweza tena kurudi kwa sababu siwezi kuvuka mpaka.
Binti yangu, huu sio muda wa kulia. Kuwa jasiri, mapambano bado yanaendelea, ya kimya kimya na ya sauti. Ondoa shaka.
Umesema amekimbilia nyumbani kwenu. Kumbe bado yupo kijiji hiki hiki eh? Ndio. Na ametuambia kila kitu. Sikutaka hizi taarifa zisikie kwa mtu mwingine yoyote. Nimekuja kufikisha mimi mwenyewe. Yupo kwetu. Kama amegoma kuondoka, ngoja nifanye jambo. Jambo gani tena? Subiri hapo hapo. Nini hiki? Lazia. Nilikuwa nakuja kwenu na mazungumzo na wewe.
Una mazungumzo gani mengine? Tayari ulishamchukua Wende wangu.
Unataka nini kingine kutoka kwangu? Roho yangu au?
Ni kweli nimekosea, lakini naomba unipe nafasi ya kurekebisha makosa yangu.
Sikia wewe mama, nikwambie. Nenda hapa kamwambie wewe Wende wako. Alipokuchagua wewe na kuniacha mimi, tayari alishachagua njia yake. Hele hele mtoto wa mwenzenu, naombeni mniache.
Ni kweli nimekukosea na nimeshaachana na Wende, na ndio maana nilikuwa nakuja kwako ili kukupa hizi taarifa. Wende anakuhitaji, anataka kuongea na wewe.
Unamaanisha nini?
Kama nilivyokuambia, sipo tena kwenye mahusiano na Wende. Nenda, anakusubiri nyumbani, anataka kuzungumza na wewe.
Sikia nikwambie wewe mama, mtu mzima usiokuwa na haya. Toka hapa, nenda kamwambie wewe Wende wako. Aliponiacha mimi na kuchagua wewe, tayari alishachagua njia yake. Naombeni mniache mtoto wa mwenzenu, msije mkanitoa kikoo.
Hapana, yeye hana makosa. Mwenye makosa ni mimi, maana nilitumia dawa ili kumpata. Wewe nenda nyumbani ukazungumze naye. Hayo mambo mengine tutaongea baadaye.
Una uhakika na wewe unawazungumza?
Ndiyo. Naitwa Bishunta aka Kibonge Mwepesi. Nadunda kama kitenesi, nadunda kwenye majani, nadunda kwenye matope, nadunda hadi kwenye godoro. Kula chuma hicho.
Wende.
Wewe vipi? Mbona unaletea ushangudo?
Hatimaye umerudi kuwa kwangu Wende.
Unataka kufanya nini?
Nilijua tu huwezi kumpenda Bishunta. Najua kila kitu kama Bishunta alikuloga. Umefanya vyema kuachana na Bishunta. Tunaweza kuendelea sasa na maisha yetu.
Wewe chizi? Mimi nawezaje kuachana na Bishunta? Shunta ndo mwanamke ninayempenda. Namwachia nani? Nisikilize kwa makini. Shunta ni mwanamke wangu. Na wewe sikujui, sijui umetokea wapi wewe. Hebu toka hapa.
Ndio nini sasa Wende? Wewe ulishasema umeachana na Bishunta. Kwa nini unamuita mwanamke wako?
Nini? Yaani yoyote yule atakucheza na penzi langu na Bishunta, lazima nile naye sahani moja. Sasa wewe ni wako.
Kalunde! Wende anamuua Lazia. Nini? Hata sijui imekuwaje. Fanya haraka. Mama Kabichi, nilikwambia nenda kamfuate mwanao Wende, lakini ukaleta ubishi. Sasa acha Kalunde akafanya kazi yangu.
Mama, mbona sikuelewi? Kuna nini kinaendelea?
Wewe naye ya kuhusu yako yanakushinda. Unataka kujua ya watu ili iweje?
Rukaya shoga yangu, mimi mwenzako siku si nyingi nitaondoka hapa kijijini na kuelekea kijiji cha pili. Unaonaje kama tukaondoka wote?
Hilo linawezekana kweli Sofi? Maana kuvuka mpaka sio rahisi.
Hilo swala la kuvuka mpaka we niachie mimi. We niambie tu utaondoka na mimi au la. Alafu isitoshe Baba ameniambia kila kitu. Amenielezea maisha yako unayopitia pale kwa mjomba wako. Ameniambia anavyokunyanyasa, anakubaka, muda mwingine hauli. Kwa unajua kila kitu. Alafu nimeona si vyema mimi kuondoka nikakuacha wewe hapa kijijini.
Kumbe umeshajua kila kitu. Ni kweli, na nilijaribu kutoroka lakini sikufanikiwa. Lakini kama ikitokea nafasi, nipo tayari.
Basi sawa. Wewe jiandae. Mimi nitakwambia ni siku gani ya kuondoka. Lakini kumbuka, hili ni baina yangu mimi na wewe. Hapaswi mtu mwingine yeyote kufahamu hili.
Hilo linahusu maisha yangu. Siwezi kumwambia mtu aina yoyote. Kwa hilo usijali. Na kingine, asante sana Sophie. Mimi nilikuwa nishakata tamaa.
Usijali rafiki yangu. Chota maji tuondoke.